Now or Never ndilo jina la usiku ambao unakwenda kushuhudia moja kwa moja kupitia channel za Azam Sports, na moja kati ya undercard ni Khalfan Kiangazi dhidi ya Pasco Goba kutoka Morogoro mjini. Ni Turiani hapa niliko sasa hivi dhidi ya moja kati ya mabondia ambao wanawakilisha maeneo ya Morogoro mjini, na tayari kwenye blue corner Khalfan Kiangazi amewasili. Niambie mzee,
Bwana, fresh kabisa. Kwanza tunakukaribisha sana Turiani na tunashukuru Mungu, tuliomba mfike salama na kweli mmefika. Nipo Simba asiyofugika kutoka milima ya Turiani.
nimeangalia kwenye record zako ni takriban miaka miwili haujapigana pambano lolote ile ambalo ni rasmi.
Ndio, ndio, ndio.
Umejiandaa vipi kuhakikisha huo muda ambao umekaa nje ya ulingo hauathiri kile ambacho mashabiki zako hawa wanatarajia kuona ukikifanya?
Ni kweli inavyoonyesha ni muda mrefu sana sikuweza kupigana tokea pambano langu la mwisho nililopigana Dar es Salaam dhidi ya mpinzani wangu Ibrahim Makubi. Nadhani ilikuwa fight ya mwisho. Turiani ni kubwa, Turiani iko na ngumi muda wote. Turiani ni kubwa, Turiani iko na ngumi muda wote, ila nina umaskini wa ngumi ya Turiani kuto kujulikana. Inaonyesha sijapigana muda mrefu, lakini nimepigana mechi nyingi Turiani toka nimefika hapa.
Moja kati ya majina ambayo umekuwa ukijiita ni Simba asiyefugika, jina ambalo miaka ya nyuma ilikuwa linamtambulisha Thomas Mashali kutoka maeneo ya Manzese, sio?
Ndio.
Kwa nini Simba asiyefugika?
Mimi Simba sifugika kwa sababu mimi ulingoni sinaga masiara, cha kwanza. Na cha pili, Mashali time yake yote ya ufiti wa boxing ameipatia Turiani. Mashali ngumi ametoka nayo Turiani. Hayo mengine ndo ameenda kukutana nayo huko mbele ya safari, lakini alikuwa ni bondia safi Turiani, na Turiani kuna mabondia safi zidi yake Mashali.
Unamzungumziaje Pasco Goba Manyota kama bondia?
Ni bondia wa kawaida sana ambaye simwazi, namfananisha na shemeji yake wa nyumbani.
Kabisa. Asante.
Asante, asante.
Asante sana Kiangazi.
Yaani Pasco Manyota namfananisha na shemeji yake wa nyumbani. Unajua kuna zile ngumi za mapenzi, ndio zile ndio ngumi za Pasco Manyota.
Mapilo zile.
Na wahakikishia wanatuliani wamenituma nifanye kazi. Kwa hiyo zile ngumi za shemeji yake hawezi kuzileta mbele yangu mimi. Nitakachomfanya Mlimila, nitakachomfanya Manyota, umekanyaga Turiani. Nina package za ubaya wa kila designer zipo Turiani. Asante baba.
Silaha yako gani ambayo uko nayo kwenye mchezo wako ambayo inakufanya uamini kwamba Pasco Goba hawezi kuwa kikwazo kwa upande wako?
Uchawi.
Kwa nini uchawi?
Naloga sana. Naloga sana.
Sisi waumini wa mchezo wa boxing tunaamini ubora wa bondia unatengenezwa na maandalizi yake kwenye gym, na Muhammad Ali aliwahi kusema bondia atashinda pambano lake, yaani bondia atashinda pambano kwa kujitesa kwenye gym.
Ya. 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 Ya.
Uchawi unafanikisha vipi maandalizi yako na unakuandaa vipi wewe kwenda kumpiga Pasco Goba Manyota?
Sasa nataka nikwambie hivi, tukutane Eid Pili Tanzanite nikuonyeshe. Niko Turiani, nyumbani kwangu, nimezaliwa Turiani, nimebarikiwa kwenda kupigana vita ya Manyota kivyo vyote vile. Mlimila, no fair upande wangu.
Kwa hiyo unawaahidi nini hao mashabiki ambao wamejitokeza hapa?
Hapo hakuna ninayemwahidi, wote wanajua nini naenda kukifanya.
Kabisa. Asante sana Kiangazi. Asante sana familia.
Tutarajie ushindi wa aina gani kwa upande wako? Utawaachia majaji waiamue fight au kuna nafasi kwa Pasco Goba kuishia njiani?
Ili swali Mlimila, kwa sababu kitendo kitakachomkuta Manyota nitashindwa kukielezea, ila lolote linaweza likamkuta Manyota.
Pasco Goba Manyota anakutazama muda huu kwenye screen. Nataka nikupe nafasi ya kuzungumza naye kwa mara ya mwisho. Unamwambia nini kuelekea usiku wa Eid Pili pale Tanzanite Hall?
Kwanza kamera imegeukia wapi?
Yeah. Yes.
Manyota, unanijua ndugu yako, na kitakachokukuta nadhani bila shaka unakijua.
Ya.
Kayatimba aloenye atwabaya. Hatukimbii, hatuogopi.